Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mteto kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuweka hapo. Nakumbuka sakata la Aziz Ki na klabu ya Yanga mara baada ya kuonekana kwamba Aziz Ki anahitaji kuweza kuondoka msimu huu ambao unaisha hivi karibuni mwezi huu wa tano, tarehe 28 ya mwezi huu wa tano utakuwa unatamatika, ambapo atakuwa mkataba wake na Yanga umemalizika. Lakini kukaibuka na maneno mengi sana kwa walimwengu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na huu mkataba ambao Aziz Ki namna ambavyo unaisha, wengine wakisema kwamba Yanga walipaswa kuweza kukaa na Aziz Ki mapema kabisa aweze kuingia kandarasi nyingine ya kuweza kuitumikia klabu ya wananchi Yanga. Kwa hiyo tukawa na minong'ono mingi ambayo wengine wanasema kwamba Aziz Ki ameweza weka dau nono na vilabu vya nje ya nchi ya Tanzania, huku moja kati ya kilabu ambacho kinatarajiwa kuweza kumchukua Aziz Ki ni pamoja na Mamelodi Sundowns, ambacho hicho ndo ambacho kimetangaza ofa ya kuweza kumchukua Aziz Ki. Na Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kwamba wana mapenzi makubwa na klabu ya Yanga. Sasa kitu ambacho kinakuja kuweka utata ni pale ambapo anagoma kuendelea kusalia katika kikosi cha klabu ya Yanga. Na kuna taarifa ambazo klabu ya Simba ilikuwa imeziweka wazi kwamba wanahitaji kuweza kumsaini Aziz Ki akiwa free kabisa, yani huru bila kutoa pesa yoyote kwenye klabu ya Yanga. Na moja kati ya watu ambao walizungumza kauli hiyo ni pamoja na afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Abdalla, baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari kwamba Aziz Ki basi atatimkia pale kwa watani wa jadi Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya hizo hapo ambazo habari zilikuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Aziz Ki ni kinara wa mabao ndani ya ligi kuu bara akiwa amefunga magoli 17 na pasi 8 za mabao msimu wa 2023-2024. Anatajwa kuwa kwenye rada za kusaini kupiga hesabu na Simba inayonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda. Iwapo kuwa mabao 17 aliyofunga Aziz Ki kawafunga makipa wawili wa Simba Aishi Manula mzunguko wa kwanza na Ayub Lakred mzunguko wa pili, na mechi zote zilizochezwa uwanja wa Mkapa. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amesema kuwa wanahitaji kuipa saini ya Aziz Ki na Yanga kwa kuwa wanatambua kwamba nyota huyo mkataba wake unagonga mwisho wa kugonga usaini katika timu hiyo ambayo anaichezea hivi sasa. Kwa hiyo tutarajie kuona msimu ujao kama Aziz Ki atatimkia katika klabu ya Simba, basi itakuwa ni pigo kubwa kwa klabu ya Yanga. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.